Ni tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, Jumapili nzuri kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kupitia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kama mpya, usisahau kubonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya pindi zinapotokea. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni makusanyo ya kodi yafikia asilimia 97 ni kwa robo mwaka, malipo ya awali ndege tano yakamilika. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika mwili wa Hamza wasubiri ndugu, habari katika ukurasa wa 5. Wanaorudishwa kazini si wa vyeti feki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Denmark yaahidi kuendeleza ushirikiano na Tanzania, habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti la Habari Leo Jumapili ya leo limeandika Tanzania ilivyojipanga kutangaza utalii kimataifa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tuitazame sasa gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumapili ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya Siro yaibua mapya, ni kuhusu familia ya Hamza. Askari polisi wadau haki za binadamu waibuka, yeye asema wamemaliza kazi, awaita ndugu akitoa onyo kwa wazazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika serikali yatoa ufafanuzi wa tozo chanjo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika taasisi za dini zatajwa chanzo ndoa kutodumu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 Mwananchi wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika sababu serikali kukata rufaa hukumu ya bosi wa zamani ATC, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika ukweli madai ya virusi vya Uviko 19 kupunguza nguvu za kiume, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo Mwananchi limeandika katika ukurasa wake wa mbele. Na Mwananchi michezo likiandika safari ya ubingwa kwa wananchi inaanza hapa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 na ukurasa wa 25 wa gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni zamu ya gazeti Mzalendo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni bosi mstaafu usalama wa taifa afichua uimara wa Rais Samia. Uimara gani huo? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika kazi inaendelea kwa mafanikio makubwa, ni chanjo, mapato, elimu na ndege. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika Papa wa Mafia, Dolphin wa Zanzibar, madini gesi kutangazwa kimataifa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Lakini Mzalendo Jumapili leo limeandika siku Machi 19, siku Rais Samia alipokula kiapo kuongoza nchi kwa mujibu wa katiba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini Mzalendo wa michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga hakuna kulala, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika PSG na Jesus, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti Mzalendo. Tukiachana na gazeti Mzalendo, jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe Jumapili leo, habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum kilichojificha ndoa za babu na mjukuu, zimo pia za bibi na mjukuu. Wataalamu viongozi wa dini watoa angalizo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Kizimkazi kupaisha utalii wa Tanzania, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika hatma tozo miamala ya simu kesho kutwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika Majaliwa ajivunia maboresho ya elimu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Bilioni 149 za tengwa bima ya afya kwa wote, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wizara yaagiza magari yaliyokamatwa yaachiwe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo Nipashe limeandika katika kurasa zake za mbele. Lakini pia Nipashe likiandika serikali yaionya shule iliyokataa wanafunzi wagonjwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe michezo limeandika Mtibwa ya mchomoa wa kimataifa na Mongo FC, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari Jumapili ya leo. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kwa takwimu hizi, Rais Samia anaupiga mwingi, kuongezeka shehena ya mizigo na magari pamoja na mapato ya bandari, makusanyo ya TRA yaongezeka zaidi, miradi ya kimikakati na ujenzi wa miundombinu kuendelea pasipo kutetereka, kuongeza bajeti mikopo ya wanafunzi elimu ya juu, kufanikiwa katika vita ya uviko 19 ikiwemo kuleta chanjo, kurudisha kazini watumishi 4830 walioondolewa kimakosa, kuendelea kugharamia elimu msingi pasipo kuteteleka, amani na utulivu wa taifa kuendelea kudumishwa licha ya kupitia kipindi kigumu cha kuondokewa na Rais Magufuli. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika serikali imedhamiria kuboresha sekta ya elimu. Majaliwa agiza walimu wanaojitolea kupewa kipaumbele kwenye ajira. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Familia yaruhusiwa kuchukua mwili wa Hamza. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni michezo na burudani. Ninalo gazeti la Sport Extra mikononi mwangu Jumapili ya leo, lenyewe limeandika Yanga hii litakufa jitu, Mopao atikisa daa, Manara asimamie show, Makambo Juma waahidi furaha Senzo, njooni muone timu ya makombe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra, lenyewe likipambwa na picha hapa za wachezaji mbalimbali wa klabu ya Yanga. Undani wa taarifa hiyo umeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Simba tulieni, tutawafurahisha. Simba Yanga warudi Dar na ndege moja. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika mastaa Yanga wapewa siku 30, siku 30 za nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Extra, Sport Extra Jumapili ya leo. Tukiachana na gazeti hilo, tunalo gazeti jingine la michezo hapa la Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani lenyewe linaandika tunakiwasha wananchi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti, lenyewe likipambwa na picha mbalimbali za wachezaji wa Yanga pamoja na Kofi ambaye anatarajia kutumbuiza leo katika siku ya wananchi. Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa Simba hii moto utawaka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Premier League leo Jumapili ni Wolves versus Manchester United saa 12 jioni uwanja wa Molineux. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Pata kata kiu ya michezo na burudani likiandika CR7 kaja hapa, pana kikosi cha Manchester United kikiwa kimeongezwa Cristiano Ronaldo. Na hivi ndivyo ambavyo magazeti ya Jumapili ya leo ilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani _TV, Twitter ni Toka Zamani _TV.